One time. ODM kuisha. Let me be clear and repeat it. ODM kuisha. Let me explain why nasema hivyo. ODM, wale wafuasi wenye wanafuata ODM wengi wao wanatoka sana sana Nyanza and Western na Coast. Now, let me explain for something for you guys. Mwenye saizi yako kwa ODM kama chairperson mwenye huwa anataka power, sitaki kumuita jina, Oburu. That person cannot control even a certain area. Let me put it that way. Even a certain region in terms of vote. In terms of vote, wacha niseme hivyo na wacha nirudie. He cannot mobilize a certain vote wakisema, okay, we need 10 million vote, we need 3 million vote, we need 1 million vote. He cannot deliver those votes. Hana ile convincing power ya kwenda, unaona convincing, unaenda una convince raia, unamwambia, okay, we as a party we stand for A, B, C, D as a valid party, hii ndio kenye tunasimamia. Now the moment ODM wametoa Sifuna, vile wamefanya, wamegonga msumari kwenye sanduku, the last nail, that was the last nail, but they didn't know because right now Sifuna atatoka and Sifuna is gonna form his own party, which is Linda Mwananchi. That's the fact. After forming his own party, he'll be joined with other members who will want to win the election. Na in Kenya kuna politics huwa inafanyika hivi. In Kenya we normally select party. Naona we do like now you cannot come with an UDA ticket in Central here where I am and expect to win. You'll be lying to yourself. If you try that one, utaanguka asubuhi na mapema. Hata in fact unaanguka saa 10 asubuhi, si saa 2 yenye watu wanasema. Unaanguka saa 10. ODM has lost its way pande ya Western kwa sababu Sifuna saizi ameshagonga msumari ya mwisho pale. Hakuna vile unaweza convince saizi Waluhya wapigie mtu wa ODM chama kura, I mean. Then hakuna vile uta convince mtu wa Western apigie bado UDA kura. Unaona? So mimi kwangu ODM maneno yake imeisha, na wengi wenye wako ODM wana feel betrayal because of that party leader mwenye saizi yuko. If that party leader can be asimame tu nje kidogo, then wachague mtu mwingine, ODM itasimama. But kama the current situation yenye iko saa hii, huyu ndo bado atakuwa party leader, na hii election tunaenda hii, hata yeye mwenyewe kufightia seat yake itakuwa vigumu. Hata yeye mwenyewe kufightia hiyo seat yake, hiyo ni story ingine. Hata in fact ataanguka, ataanguka asubuhi na mapema akiwa na ule madam pia ataanguka, kwa sababu they have betrayed Baba's legacy. That's the reality. Huwezi tupeleka kwa two term ilhali tuko one term. Yeah? Then mnaenda mnasema huyu jamaa amefanya maendeleo in Nyanza yenye hakuna. Okay, hata kama iko iko, na kama hakuna hakuna. Mimi huwa nasema kama iko nitasema iko, lakini kwa saizi I have not seen it. In Western Kenya we do have a big big problem. Employment rate iko shida pande ya Western because I'm from that region. Ukikuja kuniconvince ni mtu wa Western akuja kupea kura hali hakuna kenye unafanya na bado uko kwa chama ya ODM, si afadhali nikae na Sifuna? Yeah? So ODM gone. Hiyo nayo tuache tuizike kwa kaburi la sahau na tusahau kabisa.